Polar form of complex numbers. Consider the diagram. Na diagram yangu of x and y axis. Then na line ambayo imepita hapa ambayo ni modulus yangu. So from the angle nitakuwa na angle yangu pale, then nitakuwa na imaginary line itakuwa imepita, which is this is x and this is y. So kutoka kwenye Pythagoras theorem, from Pythagoras theorem nikitafuta sin ya theta, ina maana sin ya theta ni sawasawa na opposite over hypotenuse. Sin ya theta itakuwa ni sawasawa na this is y over r, this is r, so it will be y over r, while r itakuwa y itakuwa ni sawasawa na r sin theta. Then nikienda kutafuta cosine ya angle theta ambayo ni sawasawa na adjacent of hypotenuse, which is x over y over r, so x it will be r cos theta. Then nikitaka kupata tan ya angle, it will be sin theta over cosine of theta. But sin theta ni sawasawa na mtu akiandika y, na cosine ya theta ni sawasawa na mtu akiandika x. So tan ya angle yoyote in my diagram hiyo ni sawasawa na kuandika y over x. So from complex plane, z ni sawasawa na x plus I plus iy. Z itakuwa sawasawa x it is r cosine ya theta nikijumlisha I y ni sawasawa na r sin ya theta, but there is I here. Kwa hiyo naenda kufact out r kwa sababu ni common to both terms. Kwa hiyo itakuwa r cos ya theta plus I sin ya theta. Kwa hiyo r, this is z ambayo ni sawasawa na hii hapa. Kumbe hii hapa imeandikwa katika Cartesian form, katika complex form ambayo tulikuwa tumeiona katika definition x plus iy, lakini katika polar form my complex number itakuwa written as z ni sawasawa na r cosine ya theta plus I sin ya theta. So this is the polar form of complex numbers. You can solve the complex numbers by using polar form. Kama utakuwa umepewa given angle and radius of the equation, you can solve the complex number by using the polar locus of complex numbers. So we are going to start by defining what is a locus. Is the path of a possible points of a given variable to the, so this is the locus. We're going to see the locus of complex numbers. The locus of complex numbers can be solved as follows. We're going direct to the examples. Solve Okay, find the locus of the following equation. You are given z is equal to r, then you are told to find the locus of this equation. Unachotakiwa kufanya ni kujua kwamba z it is defined as what katika definition tulizoona kwamba z it is x plus iy. So naenda kuchukua hii definition, naenda kuiweka ndani ya modulus ya z. Kwa hiyo itakuwa x plus iy kwenye mabano is equal to r. Then what is this? This is modulus ambayo tulikuwa tumeshaona in the previous period kwamba modulus is inatafutwa kwa kutumia x square plus i square ambayo ni sawa na r square. Kwa kumbe kupata modulus inatakiwa niweke this thing inside pale ili niweze kupata modulus. So itakuwa ni sawa na kuandika x square plus y square under root. This is modulus ambayo ni sawa na r. So nikichukua hii hapa nikai square both sides, ina maana nitapata x square plus y square ni sawa na r square. Kwa this is the modulus which you are told to find from the given equation ambayo umekuwa umepewa. Let's see the second example. Example 2, find the locus of the following. You are told to find the locus. You have been given the equation z minus z1 is equal to r. Then solution. Start defining what is z and what is z1. From the definition, z is equal to x plus iy, then z1 ni sawa na mtu akiandika x1 plus I y1. So nimesha define z and nimesha define z1. So nachukua hii, I'm going to plug to my equation ambayo itakupo x plus iy, hiki ni kitu kimoja, then na minus x1 plus I y1 this way, ambayo ni sawa na r. Lakini what is modulus? Jinsi ya find modulus, it is just as tulichofanya katika swali lililopita, itakuwa ni x square plus y square and here the same x1 square plus y square. But ninachotakiwa kufanya, kwa sababu hizi zote mbili ziko ndani ya modulus, naenda kutenganisha real part and imaginary part peke yake, ambayo itakuwa x minus x1 itakuwa ni minus this imaginary part itakuwa ni iy plus I y1 this way. So from there naenda kutafuta modulus as normal, itakuwa x square plus x1 square minus y square plus I y1 y1 square. So from there x square plus x1 square minus I square, nikichukua i square nikija kuweka hapa, ina maana itakuwa negative y, and this one it will be negative y kwa sababu ya ile definition from I square is equal to negative 1, from I is equal to under root negative 1. So itakuwa minus y1 y1 square. So nikiarrange hapa itakuwa kuja I square plus y square minus plus x x1 square plus y1 y1 square. Then this is equal to r square. So from there the modulus yangu itakuwa kutokana na those points of Zile points ambazo zimekupo added from the equation of the center, tunasema kwamba ukichukua x plus h plus y plus k kutaka kupata center points, ina maana center points itakuwa ni k and h. So center points ni sawa na mtu akiandika h, k. So kutoka my equation hapa h, k yangu it is x1 and y1. So this the locus tunachukua ni zile center points ambazo zime determine the position of the equation. Kwa hiyo center points katika equation ni x1 and y1. So this will be my modulus ambayo nitaandika ni sawasawa na x1 square plus y1 square, ambayo hii ni sawasawa na nini? Sawa na r square. So this is all about modulus. Tunaenda kuangalia kipengele kingine ambacho kinaitwa De Moivre's theorem. Tunaenda ku state and we are going to prove the De Moivre's theorem, and also are going to see some examples which are concerning with De Moivre's theorem. So in stating the De Moivre's theorem, cosine, so ina state kama hivyo kwamba ukiwa na r cosine ya theta plus I sin ya theta, then you have a certain power concerning with this. Kwa hiyo jibu lake litakuwa ni sawa na kuchukua ile power ikiwa ni angle ukaplus na angle ya sin au cosine ambazo ziko ndani ya zinazopatikana ndani ya ile position or region. So this is all about stating the De Moivre's theorem. Then we are going to prove. Tukija kuchukua tukisema consider, nikiconsider hiyo hapo, then nikija kuchukua nikasema let n iwe sawa na 1. Nikileti n sawa na 1, ina maana my equation itakuwa hivi, ambayo hiki kitu ni sawa na we are going to the state ambayo ina state kwamba nikiwa na equation ya power fulani nitachukua ile power nitaingiza ndani ya equation, lakini itakuwa added katika angle. So this will be r cos theta 1 plus I sin ya theta times 1, ambayo hiki kitu ni sawa na kuandika r cos ya theta plus I sin ya theta. Again let n iwe sawa na k from the definition of the state ambayo ilikuwa ni r cos ya theta plus I sin ya theta n. So tumeleta kwamba n ni sawa na k, ina maana sehemu yenye n we are going to place k, itakuwa ni cos ya theta plus I sin ya theta k, ambayo hiki kitu ni sawa from the state, na maana hii power itaingia ndani ya angle, itakuwa ni r cos ya theta k plus cos k theta plus I sin k theta. Also let n iwe sawa na k plus 1. We have seen n is equal to 1. Tumepata a certain equation ambayo ilikuwa ni equation 1, then this is equation 2. So we're going to see the other, tunaenda kuangalia kesi nyingine ambayo tukileti n is equal to k plus 1. Kwa hiyo tunachukua hii tunaenda kuingiza ndani ya angle, lakini before Kuingiza hiki kitu ni sawasawa na mtu anayeandika r cos ya theta plus I sin ya theta then power 1 r cos ya theta plus I sin ya theta power k. This is just the same kama ukiandika hivyo, ina maana tunaenda kuadd two powers katika mitajo miwili inayofanana. Tukiadd ndio it is going to appear this way. Kwa hiyo hiki kitu ni sawa na kuandika hivi. So from there tunaenda kudeal na these two things ambayo ni r cos theta and r cos theta plus k. Kwa hiyo hiko kitu if I take this, ina maana hiki kitabakia kama kilivyo, lakini I'm going to factor out r ambayo ndani itakuwa ni cos theta plus I sin theta. I'm going to naenda kuzidisha na cos ya theta plus I sin ya theta, lakini huku juu huyu ana 1, huyu ana k. So nikienda kuzidisha these two things without considering I, 1 and k, ina maana cos theta times cos theta, I'm going to get cos squared theta plus cos theta na I sin theta, I'm going to get I sin theta cos theta. Sin I sin theta na cos theta, na maana nitapata plus I sin theta cos theta. Then I sin theta and I sin theta naenda kupata minus. This is because I and I are going to be I square, which is negative 1. So it will be minus sin squared theta. So from there, cos squared theta plus I sin theta cos theta plus I cos theta sin theta minus sin squared theta. Nenda kukusanya mitajo miwili ambayo inafanana, real part and imaginary part. Kwa hiyo naenda kupata cos squared ya theta minus sin squared ya theta. Mtajo mwingine ambao naenda kupata ni plus I sin ya theta cos ya theta plus cos ya theta and sin ya theta. Kwa hiyo hiki kitu and this one, hiki hapa ni sasa na mtu akiandika from the product of two roots, ambayo ikiwa cos ya A plus B, huyu mtu ni sasa na akiandika cos ya A cos ya B plus sin, it is minus sin A sin B. So hiki kitu cos square ina maana there are two thetas here and two thetas here. It is same as nikiandika cos A cos B and sin A sin B, ambako hiki kitu ni sawa na hiki hapa. So hiki hapa kwa kucondense ina maana I can write this as cos ya, let this theta be theta and this theta 1, ina maana itakuwa theta plus theta 1. Lakini this is also katika double angle inaitwa ni sin theta, ikiwa sin ya A plus B ni sawa na mtu akiandika sin ya A cos ya B plus sin ya B cos ya A. Kwa hiyo hiki kitu ni sawa na kuandika hiki hapa, ambako hiki ni sawa na kile pale. So here instead of writing hiki chote pale, naenda kuandika it is plus sin ya A, kwa sababu it is minus here and here should be minus, lakini ikiwa plus and here should be plus, cos sin ya A minus B. So from there ina maana my theta and theta 1, it is from the equation ambayo nilikuwa nimepewa, it is 1 and k. So here it will be cos k plus 1 theta plus and A minus B ni sawasawa na this thing ambayo nilikuwa nimepewa pale, it is sin ya 1 ya k plus 1 theta. So kumbe kutoka kwenye De Moivre's theorem, any power ambayo ikiwepo juu ukiwa unai prove it is going to be inside, inaenda ndani, inaenda kukaa ndani ya angle, kama tulivyoweza kuona kwamba Power ya n ilikopo ndani ya cosine ambayo tukapata n, then power ya n tukareplace na k, tukapata k inside the angle. And also tumeona kwamba power ya k plus 1 tunaenda kupata k plus 1 ndani ya angle ambayo it is De Moivre's theorem. Kwa hiyo unaweza kuconclude kwa kusema kwamba De Moivre's theorem, as n iki increase, n ikiwa ina increase to nth term, so the angle also it will be itakopo increased, ambayo itakopo added katika nth term in the angle of the cosine and sine. So we are going to see examples of solving the De Moivre's theorem. Tunaenda kuona jinsi ya kusolve equation kwa kutumia De Moivre's theorem. Example, you are given cosine of theta this way, ambayo hii ni sasa na mtu akiandika cos 3 theta in triple angles. Kwa hiyo cos 3 theta katika De Moivre's theorem, how we are going to get the expansion of cosine 3 theta ukitoa katika expansion ya trigonometric ratios ambazo tumezoea kutumia. So katika complex numbers we can also see the, tunaweza kuona pia expansion ya cos 3 theta kwa kutumia complex angle, complex numbers. So cosine ya 3 theta, from definition tulioona kwamba ikiwa cos theta plus I sin theta r n ni sawa na mtu akiandika r cos ya n theta plus I sin ya n theta. So the same we are going to apply here. Hiki kitu ni sawa na mtu akiandika cos theta plus I sin theta power 3. It is just the same as writing that way. So nikichukua hii nikija kuingiza hapa ndani, na maana nikienda ku expand hiki kitu ni sawa na mtu akiandika cos theta plus I sin theta square, then cos theta plus I sin theta. I think sijaribu maana from there. Ni just the same as writing this way. Kwa hiyo power 1. Nikienda ku expand hiki kitu, you can use, unaweza kutumia triangular theorem kuweza ku expand hii hapa, au you can use just normal way of expanding kwa kuzidisha this square this one. Kwa hiyo nikichukua cos times cos, it will be cos squared theta plus 2i cos theta sin theta minus this one itakuwa sin squared theta, hiki kitu times hiki hapa plus I sin theta. So from there tena naenda ku expand kwa kuzidisha na iko hapo kitu cos squared theta times cos squared theta, na maana nitaenda kupata cos cube theta, this one times this one, na maana nitaenda kupata plus I cos squared theta sin theta. Then hiki hapa times cos theta, it will be 2 2i cos squared theta sin theta. Again this times I sin theta, it will be plus 2, then I and I will be 2i squares, then cos theta sin squared theta. Again I sin squared theta times cos squared theta itakuwa negative sin squared theta cos theta, and then negative times this one, it will be I negative I sin squared theta, no, sin cube theta. So nikienda kurahisisha hiki kitu, ina maana kitakuwa cos cube theta. So tunaenda kuangalia mitajo ambayo inaenda kufanana yenye I and I. First tukija hapa, this is I square, then I square ni sawa na mtu akiandika negative 1. So This will all be negative 2 cos ya 2 theta as it can be seen. Kwa hiyo hiki kitu na hiki kitu kinafanana, so we can reduce, kitabakia cos squared theta sin theta. Now it will be increased because this is negative and negative, so it will be 3 cos theta sin squared theta. Again tuna hiki hapa and this one, so this will also be plus 3 cos squared theta sin theta. The last one, it is this one, minus I sin cube theta. So tunaenda kutenga real part and imaginary part. Real part itakuwa ni cos cube theta and this one minus 3, then it will be minus 3 cos theta sin squared theta. Wakati imaginary part itakuwa ni 3 i cos squared theta sin theta minus I sin cube theta. So from there tulichoambiwa sisi tupate, tulichoambiwa from the definition, tuliambiwa tutafute cosine ya theta. Na maana we are dealing with imaginary, we are dealing with real part. Kwa hiyo tutachukua real part ambayo ni cos cube theta minus 3 cos ya theta sin squared ya theta. Lakini we want to get cosine and not sin. So tutaenda kwenye definition of sin squared theta ambayo ni sawa na kuandika 1 minus cos squared ya theta. Tunaenda kuchukua hiki kitu tutaenda kuweka pale, kitakuwa cos ya cube theta minus 3 cos theta 1 minus cos squared theta. So ukienda kurahisisha itakuwa cos cube theta minus 3 cos theta plus 3 cos cube theta. So this and this zinafanana. It will be 4 cos cube theta minus 3 cos theta. So this is all about finding cos 3 theta or cos 3 itakuwa ni sawa na 4 cos 3 theta minus.
Kipindi cha zamani kutangaza
Application of
miaka mapema sana.
De Moivre theorem in solving the nth root of complex numbers. Now assume you are given
Wenzetu vipi fresh? Hazina noma, ushaziisha. Nishapitishwa, uje ingie. Ingia mimi ndio
z is equal to 8 1 over 3. Then you are told to find the roots
Kwa usilishaji wake jamaa nani tofauti au na sijui.
of the given equation. So from the equation z is equal to 8 1 over 3. Hii ni sawa na mtu akiandika z power 3 ni sawa na 8. It is just the same as writing that way. So kutoka hapo, in finding the roots of the given equation, kwanza unaangalia z yako. Z yangu imekuwa power 3, na maana the roots which are concerned here zitakuwa root tatu ambazo zita satisfy hii hapa equation. Kwa hiyo unless zikipungua zikiongezeka, those roots zitakuwa hazija satisfy the equation ambayo umekuwa umepewa. Kutoka kwenye swali ambalo tumekuwa tumepewa, the first step unachotakiwa kufanya, find the modulus. Find the modulus of the equation. Tafuta modulus kama tulivyoweza kuona katika kipindi kilichopita. Katika equation yetu inasema the power 3 is equal to 8. Naona this is real part, haina imaginary part. So tukitaka kuandika in imaginary part, na maana itakuwa 0 i. This is imaginary part ambayo haiko hapa. So tutatafuta modulus katika equation hii hapa, ambayo modulus yangu itakuwa ni sawa na kuandika 8 square plus 0 square under root, ambayo kitu ni sawa na kuandika under root ya 64, which is what? Which is 8. So my modulus is 8.
The second step is finding argument. Tafuta argument ya any angle ni sawa na mtu akiandika argument ya z, which is tan inverse ya y over x. So y yangu kutoka hapa ambayo nilipewa z power 3 is equal to 8 plus 0i. Kwa hiyo y yangu ni 0, then x yangu ni 8. Kwa hiyo itakuwa tan inverse ya 0 over 8, ambayo hiki kitu ni sawa na argument ya z hiki kitu. So 0 gawanya kwa 8 it is 0. So tan inverse ya 0 ni sawa na 0. So kumbe na modulus ambayo ni 8 na argument ambayo ni 0. So from there naenda ku apply katika De Moivre's theorem yangu ambayo inasema nikiwa na z ni sawa na r cos ya theta plus I sin ya theta. So r yangu ni sawa na modulus ambayo nimeipata hapa, then theta ni sawa na argument ambayo nimeshatafuta pale. So what I'm going to do is to insert the r and angle to the equation ambayo ni definition of the De Moivre's theorem. Kwa hiyo z ni sawa na, lakini z yangu huku ilikuwa ni power 3, ni sawa na r cos, my r is 8 cos ya 0 plus I sin ya 0. Lakini kwa sababu this is the angles ambayo tunakuwa tumepewa in a small angle, tunachotakiwa tufanye kwa sababu tunatafuta the other roots, tunaenda ku add in any angle, add the 2 pi k. This is just the small angle ambayo inakopo added in case katika any value ya cosine ili tuweze kupata infinity. So nita add katika kila angle, nita add 2 pi k in these two angles ambayo itakuwa z power 3 ni sawa na 8 cos ya 0 plus 2 pi k plus I sin ya 0 plus 2 pi k. Kwa hiyo nikitafuta thamani ya hapa nikiadi 0, ina maana equation yangu itabaki kama ilivyo, z power 3 ni sawa na 8 cos ya 2 pi k plus I sin ya 2 pi k. See the angle. Lakini hii nikienda kufanya cube root to both sides, ina maana itakuwa z ni sawa na 8 1 over 3 cos ya 2 pi k plus I sin ya 2 pi k. This is the same as writing hapo nikitoa cube root to both terms. So kutoka hapa zitafuata cases. Kesi ya kwanza, when k is equal to 0, I'm going to substitute to all values of real numbers. K ikiwa sawa na 0, if I will substitute here, itakuwa z ni sawa na 8 1 over 3 cos ya 2 pi, lakini k nime substitute is equal to 0 plus I sin ya 2 pi, but my k is 0, 1 over 3. So kutoka hapo ina maana cosine ya 0 it is 1 plus sin ya 0 it is 0, so it will be 1. 1 times this one itakuwa z ni sawasawa na 8 1 over 3. Hii itakuwa first root. Then naenda kwenye second case. Second case, I'm going to substitute when k is equal to 1. I'm going to substitute the real numbers to the equation in order to get the roots. On substituting k is equal to 1, ina maana itakuwa z ni sawasawa na 8 1 over 3 cos ya 2 pi 1 plus sin ya 2 pi 1, lakini kitu ni 1 over 3. So z itakuwa sawa na 8 over 3 cos ya 2 pi plus I sin ya 2 pi. So this is an angle. Nikichukua from the De Moivre's theorem tuliona kwamba any power ikiwepo juu inaweza kuwa added kwenye angle, inaweza kuwa inazidishiwa kwenye angle ambayo iko ndani ya equation ambayo umepewa. Kwa z itakuwa sasa na 8 1 over 3 cos ya 2 pi over this one, na maana nikizidisha hapa itakuwa over 3 plus I sin ya 2 pi over 3. Kwa hiyo utatafuta cosine ya this one, utatafuta sin ya this one, utapata a certain value ambao this itakuwa the second root. Tunaenda third case. Kesi ya tatu tutasema kwamba when k is equal to 2. So when k is equal to 2, tunaenda kusubstitute kwenye equation ile pale, z ni sawa na 8 1 over 3 cos ya 2 pi, lakini k yangu ni 2 plus I sin ya 2 pi, but my k is 2 1 over 3. Then from there z is sawa na 8 1 over 3 cos, if I'm going to put it, nikienda kusimplify hapa itakuwa ni cos ya 4 pi over 3 plus I sin ya 4 pi over 3. So this one also it will be the second root, the third root of the equation. So tumeambiwa tutafute the roots ambazo zita satisfy kwenye hapa equation. So tumeangalia kwamba z yetu itakuwa pa 3. So probably root zetu lazima ziwe tatu. So we have the first root, the second root and the third root. These are the roots which are satisfying the equation ambayo tumepewa, z is equal to